Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Ujerumani inapendekeza kuwa agizo la watu kutokaribiana kuendelea kutekelezwa hadi Mei 3. Pendekezo hilo limetolewa kwa njia ya simu na ofisi ya Kansela Angela Merkel kwa majimbo yote 16 Ujerumani.
All of American society is engaged and mobilized.
China imeitaka Marekani kutekeleza jukumu lake kwa shirika la afya duniani WHO baada ya Rais Donald Trump kusitisha ufadhili wake katika shirika hilo, akikosoa jinsi lilivyoshughulikia janga la virusi vya Corona. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Zhao Lijian, amesema kuwa janga la virusi vya Corona limefika katika hatua ya kutisha na hivyo basi uamuzi wa Rais Trump wa kusitisha ufadhili wake katika shirika la afya duniani utaathiri mataifa yote duniani.
Great signs of progress and new cases in Houston and New Orleans are declining.
Marekani ndio mfadhili mkubwa wa WHO ikichangia zaidi ya dola milioni 400 kwa mwaka 2019, ambayo ni asilimia 15 ya bajeti ya shirika hilo la afya lenye makao yake Geneva. Rais Donald Trump ameishutumu WHO kuficha ukweli kuhusu mlipuko wa virusi vya Corona na badala yake kuamini kila taarifa iliyotolewa na China kuhusu virusi hivyo. Hata hivyo, aliyekuwa mkuu wa idara ya ujasusi nchini Uingereza John Sawers amesema itakuwa bora China kubebeshwa lawama badala ya WHO. Sawers amesema kuwa anafahamu hasira iliyonayo Marekani kutokana na taarifa zilizokuwa zimefichwa kuhusu virusi vya Corona. Ujerumani, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas ameukosoa uamuzi wa Rais Trump akisema kuwa kinachohitajika sasa ni kuliimarisha shirika la afya duniani. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Maas ameandika kuwa lawama hazisaidii, virusi vya Corona havijui mipaka, tunahitaji kushirikiana katika vita dhidi ya COVID-19, hasa kuimarisha shirika la WHO. Huku hayo yakiarifiwa, Ujerumani, ofisi ya kansela Angela Merkel imependekeza kwa majimbo yote 16 ya nchi kuendelea na utekelezwaji wa agizo la watu kutokaribiana hadi Mei 3 ili kuzuia kuenea kwa virusi vya Corona. Mapendekezo hayo yatajadiliwa na baraza la mawaziri mjini Berlin baadaye leo. Kuhusu maambukizi ya Corona Ujerumani, Lothar Wieler ambaye ni mkuu wa taasisi ya utafiti ya Robert Koch anasema kwa sasa kuna uwezo wa kutosha katika hospitali zao, hasa vitanda katika chumba cha wagonjwa mahututi na vifaa vya kusaidia wagonjwa kupumua. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa huu si wakati mzuri wa kupunguza ufadhili katika shirika la afya duniani. Kupitia taarifa, Guterres amesema kuwa sio tu shirika la afya duniani bali mashirika yote ya kibinadamu yanayopambana na janga la virusi vya Corona hayafai kupunguziwa ufadhili hasa wakati huu. Katibu mkuu huyo ametoa wito kwa mshikamano baina ya jamii ya kimataifa katika vita dhidi ya janga la virusi vya Corona.
Coronavirus tests, and the FDA is working with 300 companies and labs to widen our capacity.
Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.